Wetu Yesu Kristo alipokuwa na njaa na kuona mtini, aliamini kwamba katika mtini ule, kwa jinsi ulivyokuwa unaonekana umeshamili vizuri majani yake, ni kwamba ataweza kupata matunda ili aweze kula na kutuliza njaa yake. Lakini baada ya kufikia ule mtini, alikuta majani tu pasipokuwa na matunda, na hapo alikasirika Bwana wetu Yesu Kristo kwa sababu alidanganywa na majani yaliyokuwa yameshamili ya ule mtini. Ndugu zangu, sisi nasi katika maisha yetu kuna vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine vinatudanganya kulingana na muonekano wake wa nje. Na hivi tujifunze kutoka katika mfano wa mtini kutokushawishika na vitu vidogo vidogo, vitu vya nje ambavyo vinaweza vikatufanya tukakosa kile ambacho tunakitamani. Unaweza ukamwona mtu ni tajiri na ukiwa na uhitaji wa kitu fulani, ukiamini kwamba kwa kumfata yeye atakusaidia katika shida yako. Lakini unapofika na kukosa kile ambacho ulikitamani, usikate tamaa. Rudi katika mfano wa mtini ambao Bwana wetu Yesu Kristo aliamini kwamba atapata matunda na kukosa, lakini bado hakukata tamaa. Sisi nasi tunapokosa misaada mbalimbali, tusiwe wepesi wa kukata tamaa. Tuzidi kumwamini Mwenyezi Mungu na kumwomba zaidi na zaidi.